Mke wako anakusaliti.
Watu wengi sana hukutana na watu wao sahihi baada ya kuoa au kuolewa.
Wewe si ndio ulikuja kunilaghai kwa vineno vyako? Oh, nakupenda, sijui nini. Leo hii nakwambia na ujauzito unaukana na unajua ni wa kwako wewe.
Wewe ujue una wanaume hawa wawili, una mume wako na mimi.
Katika vitu ambavyo vinauma kwenye maisha ya mwanadamu, ukiondoa kifo, inafuata ni mapenzi.
Nakwambia yani hapa nilipofikia nina wivu hadi na mume wako.
Una maana gani kusema hajabakwa?
Kwanza huko ni kubaka uhuru wangu huko.
Nje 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 ndoa, nje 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 ndoa.
Ponji, nimeamua kukabidhi mwili wangu, lakini naomba usije ukanichezea. Sio hivyo tu, kadiri siku zinavyoenda, kila nikikuona, yaani unanimaliza kabisa. Na kingine sasa cha mwisho, yaani kadiri siku zinavyoenda, yaani najikuta nakupenda kuliko hata mume wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo Hajira. Hivi unajua kwa nini watu wengi sana hutoka nje ya ndoa zao?
Sijui.
Okay. Sababu watu wengi sana hukutana na watu wao sahihi baada ya kuoa au kuolewa.
Kwani?
Si kama wewe hivi umeolewa sasa hivi ndio umekutana na mwanaume wako sasa wa ndoto zako, Mponji. Unanipenda, unanifurahia kuliko hata mume wako, si ndio ulivyosema? Hajira, yani mimi siku ya kwanza tu pale dukani pale, unakumbuka tunakutana, nilipokuona tu nilisikia kila kitu kimebadilika kwenye maisha yangu. Uzuri wako, mwendo wako. Unajua Hajira, wewe ni mrembo sana. You are so beautiful. Yaani niliondoka pale usiku kucha sikulala, nilikuwa nakufikiria.
Na kweli ya?
Kweli kabisa. Hajira, kuhusu swala la nisikuchezee, mimi nina dhambi nyingine zote, lakini sio dhambi ya kusema uongo. Dhambi ya uongo mimi nilishaishindaga zamani tu. Kila ninachokiongea mimi ni cha kweli na kinatoka moyoni. Nikikwambia nakupenda, ongea nakupenda. Hajira, nakupenda sana. Ya, ni kweli. Hajira, hautakuja kujuta kunikabidhi moyo wako, kwa sababu siku uliponikabidhi moyo wako niliuchukua na nikautunza kwenye uvungu kabisa wa moyo wangu, kwa nikauweka huko. Nakupenda sana, nakufurahia, nakuhitaji. Hivyo
Haya, nasubiri vitendo.
vitendo vinafuata. Sasa hapa Hajira pameshakuwa kwako, sawa? Hapa ni kwako sasa hivi. Kwa hiyo muda wote tukuwa free, njoo kwa mpenzi wako, sawa?
Sawa.
Twende basi ndani kwako hata kidogo, twende basi.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki.
Nje ya ndoa raha.
Umeona eh?
Kwa sababu hizi raha utamu ningeupata wapi ning'ang'ania hiyo ndoa?
Kuna vitu vingine bwana, ni heri utoke tu nje ukajionee. Wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze.
Yaani kilichobakia sasa, yaani sasa hivi nitakuwa simpi mume wangu kabisa, yaani ni kwa ajili yako tu.
Usiwache kunidanganya. Yaani mume wako wa ndoa unaishi naye ndani usimpe eti kwa ajili yangu, usi uongo huo.
Kwani huamini? Napokuambia hapa nimeshanunua boksi zima la pedi.
Pedi za nini?
Akiniomba mzigo, mimi namwambia niko period, navaa kabisa. Akigusa anasikia kitu. Anajua haya. Anajua niko period, kumbe namdanganya tu. Hayo yote kwa ajili yako.
Ila nikwambie, nikija kujua siku umempa mzigo tutagombana.
Wala hata haina haja ya kujua, ila tu mimi nakuhakikishia siwezi kumpa kwa sababu hii ni kwa ajili yako wewe tu.
Nakwambia yani hapa nilipofikia nina wivu hadi na mume wako.
Kweli una wivu na mume wangu?
Yani vile usiku nikilala hapa niko peke yangu nawaza da, kwa mjinga kamshika kiuno eh. Yaani kuna siku naweza nikajifanya chizi mimi, si unajua kwako nilivyokuwa. Nikaja nikakuita hapa, afu aniambie chochote kile.
Mimi je, nikisikia una mwanamke mwingine? Mimi namvunja makalio.
Hamna, mimi
Sio makalio tu, na miguu.
kwako nimetia kufuli.
Hivi baby, nikuulize kitu.
Niulize.
Yaani kwa mfano nikiachika utanioa? Yaani kwa mfano mimi nikiachika utanioa?
Yaani wewe achika hata leo tu. Hata leo hii ungesema ni ndo nimekuja na mabegi yangu. Nakuchukua.
Unanioa kabisa
Yaani asubuhi jogoo mwenyewe hajawika.
kweli? Basi imeisha hiyo.
Ndugu yangu, kitu cha kwanza ambacho naweza nikaongea na wewe ni wanaume, na kitendo hiki kinahitaji uvumilivu, kinahitaji moyo uliokamilika wa kiume. Na mke wako anakusaliti, na
Mke wangu mimi,
ya mke wako anakusaliti na mtu wa karibu na mimi, namaanisha rafiki yangu. Na unavyokuwa unatoka nyumbani unaenda kazini, mke wako na yeye anatoka nyumbani anaenda kwa rafiki yangu, na akifika kwa rafiki yangu anapika, anaosha vyombo, yani ni kama mmemuoa wanaume wawili. Yani wewe shifti yako ni usiku, alafu rafiki yangu mimi shifti yake ni mchana. Huyu rafiki yangu nishakaa naye sana na kumweleza juu ya hili swala, lakini akanipuuzia kabisa.
basi nimekuelewa sana. Mimi hilo swala nalitambua.
Unalitambua? Yaani unalitambuaje?
Unajua ulichokifanya wewe ni kitendo cha kiungwana sana. Hauna utofauti na raia mwema ambaye akiona tatizo kwenye nchi yake anatoa taarifa kwa polisi. Na nakushukuru kwa hilo. Sikiza nikwambie, kila mwanaume unayemuona anaishi na mke wake anatambua nyendo za mke wake, ila mwanaume huwa anakaa kimya tu. Anafahamu mke wake anacheza wapi, rafiki yake ni nani, na muda mwingi anapendelea kwenda wapi, anakuwa anafahamu.
Kwa hiyo hata mimi mke wangu nilikuwa nikimfuatilia sana. Alivyoanza kubadilika tu nikajua kuna jambo hapa. Nilivyofuatilia nikagundua kwamba na mahusiano na kijana fulani. Si kijana mmoja anapenda kuvaa nguo nyekundu hivi.
Ya.
Nimfuatilia sana. Na hata pale anapoishi mimi napafahamu. Na kuna muda nimekuwa nikimfuatilia mpaka nakwenda nakaa karibu naye yule kijana. Mimi hanijui. Kama ningekuwa na nia kufanya kitu kibaya, ningekuwa nimeshafanya mambo ya ovyo sana. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu mke wangu hajabakwa.
Una maana gani kusema hajabakwa?
Namaanisha kwamba mke wangu alituongozwa akakubali mwenyewe ikiwa anafahamu yeye ni mke wa mtu. Na ndio maana sikuweza kufanya chochote, nikawa mvumilivu kuangalia, huenda ni madhaifu tu. Lakini kama huyu kijana naye alifanya haya akiwa anajua kwamba huyu ni mke wa mtu, basi ana makosa makubwa sana. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Hii ni kama faida tu kwako. Katika vitu ambavyo vinauma kwenye maisha ya mwanadamu, ukiondoa kifo, inafuata ni mapenzi. Mapenzi yanauma sana. Ni kwa sababu mapenzi hayaingii kwenye mkono wala kwenye mguu. Mapenzi yanadili na moyo. Na mapenzi yakisha shambulia moyo, basi mwili unaacha shughuli zake zote. Ndio watu watakuona kama we zoba, hueleweki, unalialia mbele za watu. Sio wewe, ni moyo unauma. Mwanaume unapoona amefikia hatua ameoa, amemchukua mke wake amemweka ndani, ujue amemthamini sana, anampenda sana. Hata kama unaona wanarumbana rumbana, wanagombana, anampenda sana. Sasa mke wangu mimi nampenda sana. Nilikuwa naacha kufanya maamuzi, moyo una sita sita, nikaamini huenda atabadilika.
Subiri nikwambie kitu.
Mwongo, mwongo. Mwongo.
Subiri nikwambie kitu, nisikilize.
Nini?
Baby, nikwambie kitu. Jana nimeota ndoto hiyo. Si nikaota tumeenda Marekani mimi naye. Sasa tulipokuwa huko Marekani, sasa ukanipeleka sehemu moja hivi nzuri. Nikakusikia unaongea nataka nimfanyie surprise mke wangu. Na mimi nimekaa hivi nikasema sasa leo naisubiri hiyo surprise ya baby. Nikakaa, ukanambia hebu fumba macho. Mimi si nikafumba jicho moja. Wewe ukasema ah, bwana naijua itabidi ufumbe kabisa macho mawili. Nikamwambia haya. Wewe ukaenda zako ukatafuta kitambaa ukanifunga chwa. Nikanambia he, sasa hivi kaa tayari sasa. Fumbua. Sasa wakati huo kile kitambaa ushanifunga ujue. Ukawa unanifungua kidogo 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 kidogo. Nafumbua nakuta pipi. Pipi kijiti ile. Si nikakurupuka kwenye ndoto, najikuta niko Mbezi. Na sasa baby, kuna kitu kingine sasa kizuri, yani nataka nikwambie. Naamini ile itakuwa ni siku ambayo mimi naye tutafurahia.
Kitu gani?
Baby, njoo na mimba yako. Na ujauzito wako.
Unasemaje?
Na ujauzito wako.
Hajira, vitu kama ujauzito ni vitu vya kushirikishana. Yaani unabebaje tu mimba yangu afu unakuja kuniambia from nowhere? Eh?
Sasa kwani baby kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi?
Tatizo lipo.
Tatizo gani sasa?
Unabebaje tu mimba yani kwa ya mtu bila kumshirikisha?
Yaani nikushirikishe mimba? Eh? Kwani ninavyoingia inakwambia nataka kuingia?
Sikiliza nikwambie Hajira, siwezi kukubali hiyo mimba kizembezembe eti mimba ya kwangu. Siwezi kukubali. Wewe ujue una wanaume hawa wawili, una mume wako na mimi. Mimi nitajuaje kwamba hiyo mimba ni ya kwangu?
Kwa vile tulivyokuwa masaa 24 tuko hapa tunajigaragaza kitandani. Tena wewe ndo ulikuwa huelewi. Nikikwambia basi leo tupumzike, haiwezekani sijui na nini, tunajiachia. Afu sasa hivi nakwambia na ujauzito, afu nasema sijui ilikuwaje. Afu usiniletee utani wewe.
Kwa nini usinishirikishe? Sasa mbona kwenye kulewa nataka unishirikishe?
Wewe ulivyotoka huku ukanifuata mimi ukanitaka mimi, ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu wewe? Ulikuwa hujui?
Sio ya kwangu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Mtafute, kampe mume wako. Yaani huwezi kuniambia tu eti mimba ya kwangu. Yaani unalala na mume wako masaa yote afu unajua kuniambia mimi mimba ya kwangu. Labda umsubiri mtoto azaliwe tupime DNA, ila mimba yaani sihusiki chochote na wewe ujauzito. Ndio hivyo.
Hivi wewe si ndio ulikuwa unaniambia nina wivu, sitaki kusikia unampa mume wako, na mimi nikasema haya, si kuanzia leo simpi, mpaka nikanunua box la pedi nikaa navaa na mnyima mume wangu na kuletea wewe. Afu sasa hivi unasema sio mimba yako, mimba yako.
Wewe acha kunipigia kelele, usiseme eti namnyima mume wangu kwa sababu yako wewe. Mimi najueje? Mimi najueje kama unamnyima mume wako? Mimi nalala na wewe kule. Yaani unakujeje tu kuniambia eti sijui na mimba yako? Kwanza huko ni kubaka uhuru wangu huko. Huyo umeibaka demokrasia yangu. Yaani wewe unabebeje mimba tu? Kwa nini usinishirikishe?
Aha, kwa hiyo sasa hivi unaniletea ujinga, si ndio?
Nyamaza, wewe una uthibitisho gani? Nyamaza. Wewe unaniambia, "Oh, sijui namnyima mume wangu." Mimi nitajueje kwamba unamnyima mume wako? Yaani mimi nalala na nyie? Nalala na nyie?
Mimba ni ya kwako.
Haya, huyo mtoto akizaliwa ni ya nani? Wewe si Muislamu, wewe kitanda kina zaramu.
Sawa, lakini mimba ni ya kwako.
Huwezi kunibambikizia mimba, yani kizembe tu, yani mimba ya kwako.
Aha, kwa hiyo wewe ndo tabia zako zilivyo hivyo.
Yaani wewe unachokileta ndio mtihani. Yaani wewe huwezi kuja tu kuniambia eti leo sijui mponchi na mimba yako.
Wewe si ndio ulikuja kunilaghai kwa vineno vyako. Oh, nakupenda, sijui nini. Leo hii nakwambia na ujauzito unaukana na unajua ni wa kwako wewe.
Hayo mambo ya wanawake mimi najua sana. Kumbe nao umekuwa mwanamke wa ovyo kabisa.
Aha.
Yaani unakujaje kuniambia tu yani hivyo, yani kirahisi eti nina mimba yako?
Hivi wewe kweli ndio unasema maneno yako haya?
Ndio nakwambia hivyo. Yaani huwezi kuja tu kuniambia wewe sijui mimi nina ujauzito wako sijui nini. Yaani kirahisi rahisi tu. Huwezi kuniambia hivyo. Sasa unacheka nini? Wewe vipi bwana?
Nilijua tu kwamba wewe hunipendi, ulikuja kunichezea na kunijaribu. Mimi sina mimba wala nini. Nilikuwa nakupima tu nijue kama unanipenda. Sasa ndo nini?
Ajira, ushawahi kusikia ule usemi kwamba aliyetoa pesa akatoa pesa bandia na aliyetoa cheni katoa cheni bandia? Ndio leo sasa imeapply. Hivyo unadhani mimi niko serious? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu hapo.
Wewe hiyo?
Mimi nilikuwa serious hapo nadhani? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania.
Naijua hiyo. Nimekutania kidogo tu, umejaa kwenye mfumo. Ka.
Ha.
Eh?
Hajira. Hapo mimi wewe umeniona kwamba nimekasirika hapa? Mimi kwa kutania tu. Wewe mwenyewe umejaa kwenye mfumo. Mimi niko serious.
Kweli?
Ah, yani kama chali tu alinicheza na mimi. Nikasema ah, huyu kumbe ananijaribu na mimi na umo umo yani. Mimi hata nilikuwa sipo serious hivyo. Sawa. Hivi mimi wewe unadhani mimi yani wakukata mimba yako wewe? Mimi huyu mponji mimi. I love you. Mimi. Sasa mimi nikataje mimba yako wewe jamani? Eh?
Kwa unataka kuniambia ikitokea kweli utakubali?
Mapema tu tena utazaa mapacha. Watoto wote wangu mimi. Hata ukibeba wale wa mume wako wa kwangu mimi.
Kweli?
Ya, lakini sema Ajira, mimi nadhani nzuri zaidi ungeachika ili niwe najua tu moja kwa moja kama ni ya kwangu, ila hivi kidogo inakuwa inaleta tafulani kidogo.
Kwa nikiachika ndio unakubali?
Sasa sinajua kabisa ya kwangu mimi, ila hivi kidogo inakuwa mtihani. Sawa.
Lakini si ulikuwa unakula wewe peke yako. Mimi mume wangu namvalia pedi na mnyima muda wote wewe. Kila nikija hapa umo tu.
Hebu tuache nayo, twende Marekani njoo.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manunguniko mateso, chuki usaliti leo kesho, huku mume anachepuka na kule mke anachiti,